Hapa ni shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumatatu ya leo. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania IGP Said Mwema amewataka Watanzania kutoa taarifa za uhalifu kwa jeshi la polisi moja kwa moja badala ya kutumia vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. IGP Mwema ametoa kauli hiyo leo mara baada ya kufungua mkutano wa wakuu wa upelelezi wa polisi nchi za Afrika SARPCCO, ikiwa ni siku chache kupita tangu magazeti mawili ya hapa nchini yaripoti taarifa za mipango ya kutekwa kwa watu maarufu kadhaa nchini.
Moja lilikuwa linaonesha kuna watu walioko kwenye pipeline ya kutekwa. Wakaonesha pale kuna Mheshimiwa Lowassa, kuna Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Mengi. Sasa taarifa kama zile ni nzuri kwa jeshi la polisi, kama tunavyopata taarifa zingine, kwa sababu wananchi lazima watupe taarifa. Ila tunachowaomba sasa wale ndugu wenye zile taarifa tuzipokee, na ndo wito wetu kwamba Watanzania wote wakitoa taarifa na wakazipeleka kwenye mamlaka inayohusika kwa mujibu wa sheria za mwenendo wa jinai kifungu namba 7 zinasema Watanzania wenye taarifa zozote kuhusu uhalifu unaotaka kutendeka kabla haujatendeka au uliokishatendeka wapeleke taarifa zao kwenye mamlaka inayostahili.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Wilfred Lwakatare amefikishwa katika mahakama ya Kisutu na kusomewa mashitaka manne. Lwakatare aliyekamatwa wiki iliyopita amenyimwa dhamana na kesi yake itatajwa tena tarehe 20 mwezi huu. Aidha, kaimu mpelelezi mkuu wa polisi ACP Isaya Mungulo ameelezea kukamatwa kwa mtuhumiwa mwingine Joseph Ludovic kwa tuhuma za kushirikiana na Lwakatare kuandaa na kufanya vitendo vya shambulio dhidi ya watu mbalimbali.
Najua mna nia au mna shauku ya kusikia ni yapi yametokea husani wiki iliyomalizikia jana, na hasa mtu maarufu akiwa anauliziwa uliziwa, kwa nini bado mnamshikilia, kwa nini hiki na kile. Naye si mwingine ni Wilfred Lwakatare. Amekamatwa tangu tarehe 13 mwezi wa 6 na katika mwezi wa 3, na katika ufuatiliaji tuliongeza mtiliwa shaka mwingine ambaye anajulikana kama kwa jina la Ludovic Joseph Rwehazura. Narudia, Ludovic Joseph Rwehazura. Sasa ni hatua gani imeshafikiwa mpaka sasa? Na uhakika asubuhi hii hawa wawili watakwenda mahakamani.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha wamiliki wa vyombo vya habari nchini Tanzania MOAT kimesisitiza haja ya kurejeshwa kwa matangazo ya televisheni kwa njia ya analojia. Akiongea jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa MOAT Dr. Reginald Mengi amesema Watanzania maskini bado hawajawa na uwezo wa kumudu kununua ving'amuzi ili kupata matangazo ya digitali.
Sisi kama wamiliki wa televisheni tumewekeza mamilioni ya dola za Kiamerika katika mitambo ya dijitali. Leo kama wewe ni unamiliki televisheni ama kituo cha televisheni, umeshawekeza mamilioni ya dola katika mitambo ya dijitali, labda wewe mwenda wazimu, labda sijui ama hujui unachofanya, huwezi kupinga dijitali. Yule anayesema tunapinga dijitali, nina hakika anafahamu hiyo sio kweli. Ambacho tuliomba sisi, pendekezo letu lilikuwa ni kwamba analojia na dijitali ziende sambamba hadi hapo tutakapofika tunafika mahali sisi tunaridhika kwamba watu wengi kama sio wote wamekwisha kwenda, wana vyombo vya kuwawezesha kwenda kwenye dijitali.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.